Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize na Juma Lokole, bado Juma Lokole anazidi kumwandama kwelikweli Harmonize, kisa tu kushikana mkono na Diamond Platnumz, ambapo Juma Lokole yeye anaamini kuwa Harmonize anafanya hivyo kwa unafiki tu, hana upendo kutoka moyoni kwa bosi wa Juma Lokole ambaye ni Diamond Platnumz. So Juma Lokole kiukweli yeye hajapenda kwa upande wake, na anaona kabisa kuwa Harmonize ni kama vile anataka kumharibia mwamba maisha, na ambapo hapa amekuja na kuposti video ambayo Harmonize akishikana mkono na Diamond, alafu anakuja na kusema kwamba fyu, baadaye useme umerogwa, sipendi watu wanafiki mimi. Anasema kwamba tumeshakupa kiki, lala mbele ya safari, tumeshakupa kiki, lala mbele ya safari. Kwa sababu kwamba mwezi mtukufu huu umefunga Juma Lokole kweli? Yakaja akasema Juma, punguza chuki, watu wanakoseana na kusameheana, sijui wewe Muislamu gani walai. Anasema kwamba mnapenda wasanii wawe muda wote maadui. Yakaja akasema hajui kama kuna pepo, kama kuna mtu amekukosea na kufikia hatua kusameheana, basi msamehe. Kwa sababu kwamba kwanza yeye yanamuhusu nini mwanaume mzima aso chukua mswala akaswali mwezi wa Ramadhani huu. Kwa sababu kwamba yani Harmonize bwana, sijui alimfanyaga nini Juma Lokole jamani, mimi nina mashaka. Yakaja akasema kwamba hatosema hadi kiama. Anasema kwamba wanaume wenzake wameamua kupatana, yeye anakerwa. Kwa sababu kwamba kama Harmonize hajamla Juma Lokole. Yakaja akasema watu hugombana na kupatana ni kawaida kwa binadamu. Pia wawili wanapopatana ni heri kufurahia na sio kuchukia. We Juma Lokole Muislamu gani wewe? Kwa sababu kwamba Bongo posti ndio kwanza ina seconds, hata minutes haina, comment zimejaa. Anasema kwamba ushirikiano huu tungeonesha kwenye mambo ya msingi tungelikuwa mbali sana. Kwa sababu kwamba kiki ya nini wakati kijana wake Ibra yupo namba 1 on trending huko mitaa yenu zaidi ya wiki mbili sasa. Kwa sababu kwamba aliona hata aibu kwamba halioni hata aibu. We mbona unajipendekeza kwa familia nzima, unataka uongee nao peke yako? Lo. Yakaja akasema ifike mahara tumuogope Mwenyezi Mungu jamani. Na waisha sema samehe 7 mara 70. Hivi unajua kwa nini kwani mimi na wewe tume mkosea Allah mara ngapi? Ana maana gani huyo? Yakaja akasema kwamba naamisha tusamee mara ngapi? Itoshe kusema ubaya haulipi kwa ubaya. Yakaja akasema pia kwamba nimemiss, anasema kwamba nimemiss michezo ya Sodoma mie. Yakaja akasema pia kwamba watu wanashinda njaa na sio kufunga. Juma Lokole kiukweli haki ya Mungu nashinda njaa. Yakaja akasema kwamba mnaomtetea Harmonize bado sijawahi kukutana na watu sampuli yake kwenye maisha. Kwamba wanaomtetea Harmonize bado hamjawahi kukutana na watu sampuli yake kwenye maisha. Anasema kwamba ukikutana nao ndo utajua kwa nini Juma Lokole anafanya hivi. Yakaja akasema pia kwamba usipandikize chuki bwana, watu kama wameamua kuwa na roho safi basi waache. Kwa sababu kwamba Juma Lokole ungekuwa ni mwanafamilia wa Mama Dangote, walai Diamond Platnumz angepangiwa wa kuongea naye. Nje ya utani Instagram na umbea. Juma Lokole una roho ya chuki sana. Yakaja akasema pia kwamba Juma Lokole bwana kuchafukwa kama alivyochafukwa Salamu. Yakaja akasema pia kwamba umekwisha mnafiki wewe. Yakaja akasema pia kwamba kujua mkojo ukalale, waache wakubwa zako wakeshe. Kwa sababu kwamba hayo yalishapita fala wewe. Unakumbushia nini? Hivi wewe ndo ungekuwa Mungu ingekuwaje? Mwingine pia akaja akasema sasa si mnasemaga huu ni mwezi wa kusameheana, kwani yeye Harmonize kumpa mkono Diamond Platnumz kuna shida gani? Na vipi kuhusu kufunga ikiwa bado una kinyongo na mtu fulani? Je, utasamehewa hizo dhambi zako? Au mimi sio Muislamu? Anasema kwamba ila nimependa huo ni ubinadamu. Yakaja akasema pia kwamba na huyo Diamond Platnumz mbona kaukazia hasa. Anasema kwamba wala hakukataa Juma Lokole bwana. Anasema kwamba kukosa kujizuia ni wivu, na wivu wake. Yakaja akasema pia kwamba Wanafunga wanashinda njaa. Anasema kwamba hebu nijilie zangu. Yakaja sema kwamba kwa naye amini Allah ndiyo, kwamba kwa naye amini Allah ndiyo yatakiwa wasameheane na kusahau, ila hao wana Mungu wanajuana wenyewe, ndo maana kwao wakula atafunwa, kamari za chezwa na kumilikiwa, ndoa hazipiti. Anaye nikunjua ainue. Jamani, huyu sijui ana maana gani, andiko ovyo ovyo kweli kweli. Yakaja pia kwamba alikunyima nini Konde wewe, mbona unamchukia sana ise, unamchukia mno. Yakaja akasema alikataa kumbandua. Yakaja akasema pia kwamba acha unafiki JUMALOKOLE, kwa sababu kwamba matajiri huwa wagombani. Yakaja akasema pia kwamba tamaa zitakuua kaka, kwa sababu kwamba hapo wafanyakazi wa Wasafi baadhi ndo wataumia wasiopenda umoja na ushikamano. Yakaja akasema kwamba ishatokea sasa, andamana JUMALOKOLE. Wayasema kwamba JUMALOKOLE, Ramadhani yote hii si umefunga wewe? Yakaja akasema pia kwamba kufunga mchezo nini, huyu hata hajafunga. Mwingine pia akaja akasema mbona kama una wivu sana wewe. Yakaja akasema pia kwamba inakuhusu nini JUMALOKOLE? Kwa sababu kwamba JUMALOKOLE unagubu shetani kwamba shetani washafungwa, huyu ni wewe kabisa. Yakaja akasema pia kwamba wivu utakuua wewe, hao walikuwa pamoja na wanafanya biashara pamoja, wewe pambana na umbea wako. Kwa sababu kwamba ndo maana mimi wewe JUMALOKOLE sio rijali, mimi nalijua hilo. Kwa sababu kwamba leo Konde na Mondi mioyo yao ina amani. Haya, anasema kwamba wambea endeleeni kuumia. Yakaja akasema pia kwamba nawaambiaga kila siku wenye hela bifu zao hazidumu.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.